Mimi napenda kutoa ushuhuda kwa ajili ya watoto wangu. Kwa kweli watoto wangu walikuwa wanahangaika sana. Kila mara, yani ilikuwa ni magonjwa tu, hayaishi.
Magonjwa hayaishi. Ndio.
Yaani kwa mwezi nilikuwa napeleka hospitali hata mara 5.
Kwenda kulazwa, kutibiwa, kulazwa, kutibiwa.
Watoto wote wanalazwa, wanatibiwa, wanarudi na tena wanaendelea tena kuugua hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku tukawa tunaenda tena kwa waganga, na kwa waganga ndio hivyo hivyo, hamna lolote.
Hamna kitu.
Mwisho wa siku nilitoa kama 700,000, lakini mtoto akapata unafuu kama miezi 2, akaendelea tena hivyo hivyo.
Huko.
Siku moja tukasikiliza kwenye redio, mchungaji akawa anaomba, tukawa tumeshasikiliza. Sasa mtoto akasemaje?
Ndio.
"Mama, mimi naenda kanisani." Nikasema tena hilo hilo ndio nilikuwa nalitaka moyoni, ila sikutaka kusema, naomba uende.
Nenda.
Kweli watoto wakaja kanisa huku Ilemela, na mpaka sasa nikaona wameshafaulu, wamepata uzima, yaani afya zimerudi.
Ndio. Afya zimerudi. Jamani, makofi kwa Yesu jamani. Jamani, hayo makofi shetani anashangaa anacheka. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Sasa wamepona.
Mpaka sasa nashukuru Mungu, naomba waendelea kuja kanisani, hata mimi nitakuwa nakuja.
Amina. Amen.
Yaani kama Silvia alikuwa anahangaika sana.
Alikuwa anahangaika sana.
Alikuwa na mapepo ya kumniga mtoto, ananigwa hadi mpaka anajikojolea.
Mungu wangu.
Kwa hiyo nashukuru Mungu
Hayo mateso yote Mungu amefuta.
amefuta kabisa bado.
Jamani, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu anajali, Mungu wetu anaponya. Inua mikono upige makofi ya juu kwa juu kabisa. Mungu wetu anafanya mambo.